Tujaenda kwenye taarifa nyingine, baadhi ya mifuko ambayo itakayokubaliwa kutumika katika maduka au hata kutumiwa na wananchi sehemu mbalimbali, nitakuelezea. Kwanza kuna kikapu ambacho kimetengenezwa na ng'ong'o hizi, pia kuna chiondo ama vyondo ukipenda, manake hii ni mojawapo ya bidhaa ambayo imebuniwa hapa katika taifa la Kenya, ingawa kuna watu kule sehemu za Korea walijaribu kuchukua, lakini tumeweza kuirudisha hapa nchini. Kuna ile mifuko ya kaki, mifuko ambayo inatengenezwa na karatasi na iko na rangi ya kaki, ile pia inasemekana inaweza kutumika vyema kabisa wakati unaponunua vitu na unaweza kupakia kwenye mifuko ile. Alafu pia kuna ile mifuko ambayo unajitengenezea mwenyewe ukitumia nguo kuukuu, kwa mfano una kodro yako ama una jeans yako ambayo imekuwa kuukuu, basi kuna mbinu ambazo siku hizi zinatumiwa kuitengeneza na kuwa kama kibagi ambacho unaweza kubeba, basi ukaendea sokoni ukanunua bidhaa zako na inakuwa unakiweka pale. Ni kama chondo, lakini hii imetengenezwa na nguo ambazo zimeanza kuwa kuukuu. Alafu mwisho kabisa kuna plastiki, aina ya plastiki ambayo inaweza kutumiwa. Kwa mfano plastiki ambayo inatumiwa kutengenezea ama kupakia ice cream hizi, maanake unasema ile ndio kidogo iko na kiwango cha juu zaidi na inaweza kutumika pia nyumbani ama inaweza kutumika pia madukani kupakia bidhaa kama hizi na vitu kama hivyo. Kumbuka kuna vile viwango vilikuwa vimewekwa hapo awali, lakini kupitia mswada havikuweza kupitishwa vizuri na hivyo basi ukatupiliwa mbali. Ni viwango ambavyo vilikuwa vinaimarisha hali ya mfuko ule unakuwa mzito zaidi na wala sio mwepesi kama mifuko ambayo tulionao hivi sasa, ambayo tayari marufuku huenda ikaiondoa kuanzia tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu 2017, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Mtazamaji, tutaendelea.